Amina.
Ile Jumapili mchungaji alisimama hapa akahubiri, akanena, wachungaji wengi wamesimama hapa.
Ah. Aha. Eh.
Walivyonena ile juzi, tukaombewa ombi la kufutwa picha zetu kwenye ile mizimu.
Eh. Mm. Amen.
Nafikiri mimi nilifutwa pamoja na watoto wangu ile juzi,
Hata hapi.
nilifutwa.
Eh.
Sasa ile kipindi cha kuwa nilifutwa, ninakumbuka hii nilikuwa nikitembea, kuna neno moja niliambiwa na mamangu. Nilikuwa nina hapa anakaa nyumbani, mimi ninakaa huku. Kipindi hapa yuko shule, nikipeana pesa, niko na dogo zangu wanasoma na Happy pia wasoma. Ile pesa nikitumana, Happy halipiwi shule, wanalipiwa wadogo zangu.
Eh.
Nikuuliza mbona huyo hajalipiwa shule? Ananiambia, alinijibu jibu moja na mara nasahau, mara ninalirejea, mara nalisahau, mara ninalirejea.
Hapi mwenyewe, hebu kuja hapo. Wajua, hebu ngoja ngoja mama. Hao watu wanasikia hapi hawajui kama kuna msichana mrembo ambaye wewe ni mrembo.
Wanaona mrembo mimi? Mimi si mrembo mama.
Sasa sukuje wewe.
Mimi niko mama, si mrembo.
Kwani wamama sio warembo?
Mimi niko mama jamani, na niko mrembo wa Yesu.
Si unaona ana msichana mrembo. Naye anakuja na madoido. Unaona anakinyaga vidole na kucha. Amen.
Sasa
Sasa huyu ndo alikuwa halipiwi shule.
halipiwi skuli.
Na wewe unatumana pesa alipi.
Wakati mimi natumana pesa, nang'ang'ana watoto wangu waende shule, kumbe haendi shule, yuaachwa pale kwa nyumba, wenzake wanaenda shule.
Haya twende.
Sasa mimi sijui, kuna siku moja kumbe amebandikwa maroho ya kuwa akuwa atahangaika, maroho kuanguka nini, mimi nilikuwa sijui. Hata akipotea pia mama yangu haniambii.
Wangapi wanakumbuka huyu alipokuja hapa? Wangapi washawahi na huyu? Wameangushwa wengi. Monica pia chini, si ndio? Asha pia chini. Alikupiga ndani. Hata Timothy ameenda wapi?
Sasa
Huko angushwa ni yule mwingine. Thomas. Alikuwa na nguvu. Sasa hana nguvu, sasa na nguvu za Mungu. Amen.
Alipokuwa amewekewa hayo maroho, mimi niko huku hata sijui, akipotea pia haniambii mama yangu kama msichana wako hayuko kwa nyumba. Akienda huko shule, hiyo siku ametamani kwenda shule, akifika huko anafungiwa do, anavunja mlango, anatafuta mtu ataka damu. Na mimi sijui huku, lakini ninasikia tu omba omba, lakini kwa kanisa siendi.
Kwanza tumwangalie hii meno, hebu funga kidogo. Anataka damu.
Anataka damu. Sasa mimi sikuwa ninaenda kwa kanisa, ni kule tu, mara naenda kwa msikiti, mara ninaenda kwa ustadi, namwelezea shida zangu, anasema wewe unataka kisomo cha kisawasawa.
Kwani mama, hebu yuko hai.
Najua sisi tuko Waislamu.
Mpaka saa hii.
Sasa nimekombolewa sana.
Amen.
Nilikuwa kule nyumbani karibu wote ni Waislamu.
Nyumbani ni wapi?
Ni Waluvamba. Sasa watu wote Daudi wajua kwetu wote ni Waislamu.
Waluvamba. Oh. Kwa hivyo
Daudi mimi peke yangu hiyo kwa boma.
Daudi yupo. Daudi yupo anajua kwa.
Uko hapa.
Oh, ameenda nyumbani.
Uko hapa. Huwa wafanya kazi akaka.
Oh. Unajua kweli.
Najua kwetu yeye.
Wewe ni Mdigo.
Mimi peke yangu niko wa Yesu.
Mdigo mayangu na viakaya. Muhondo. Wewe unaweza sema muhondo ukaona ni kesho kutwa. Kumbe unapitwa na leo ama kesho. Lakini sasa hii wewe umeokoka.
Sasa nimeokoka tena, nimeokoka sana kwa sababu
Yaani unasikia nimeokoka tena nimeokoka. Tupigie makofi. Amen. Ona mtoto wake ni msichana mpaka.
majaribu ni mazuri na ya kusongeza na yanainua haya majaribu.
Amen. Amen.
Yaani ile juzi ndio imenikumbusha nisimame hapa. Ile juzi nilikuwa ninaacha hii dunia sikanyage tena na nisione tena. Yaani Ukweli ile juzi pasta aliomba akasema kama mlipelekewa picha zenu kwa mizimu mfutwe. Ninakumbuka mimi mama yangu aliniandika, kuna siku aliandika majina yangu mimi tena akahesabu watoto wangu wote, akaniandika mimi, anasema anataka tufungiwe. Nilihesabu labda tunafungiwa tusipatikane na mashetani nini, kumbe naepelekwa kule nikafungiwe zile riziki zangu, zile riziki zangu mimi za watoto wangu, kumbe tulipelekwa kule tukafungiwa.
Mzimuni ndani.
Mimi niliona yani nimefungiwa nisipatikane yani na adui yoyote, hata mtu akinipiga mimi na nguvu, si nimefungiwa na mama.
Oh, mshaelewa hiyo? Unajua maana ya kufungiwa? Ni wangapi washafungiwa? Eh? Ule alifungiwa, huyu akafungiwa. Sasa mkafunguliwa ama bado uko kwa mizimu? Eh? Mlienda mkafungiwa vipi yani? Mlifungiwa vipi? Yaani hiyo mnakubali kufungiwa? Amen. Sasa unafungiwa kwamba usirogeke.
Sasa mimi nikaona labda nimefungiwa, niko sawa na watoto wangu nini, niko sawa. Kumbe nimefungiwa ile, nimefungiwa kabisa nisione. Mimi nilifungiwa kifungo chengine cha kuwa mimi hata kitambulisho nikisimama hivi mimi sipati. Katika ndugu zangu wote nilisaini nao, niko na hizi kitingi kadi zile za vitambulisho, lakini vile mimi nilifungiwa ndani sikupata, mdogo wangu akapata, mwingine akapata, mwingine akapata, mimi nikazunguka nikakosa, nikaacha, nikamwambia Mungu unanijua, bora sina nino, sina hizi kadi za hapa chini, lakini kwa mbinguni wanijua.
Waiting card.
Mimi naenda na wewe saa hii. Nikashukuru kwa sababu alinifungua ile juzi, futa delete kabisa, futa delete kabisa. Nadhani kuna nini nilitiwa zote na watoto wangu,
Delete. Yani delete format yote. Delete and format.
nilitiwa nilitamkiwa na mama yangu ilivyompata huyu, kwa nimeona haendi shule, nikamleta huku, nikamuingiza shule. Nilivyomuingiza shule, ni wale wadogo wake pia, nikaja nikawaingiza huku shule pia. Mamangu alikasirika sana, sikujua anakasirika kwa sababu gani. Kumbe amependa huyu akae kwa nyumba, amependa huyu amemuweka akae kwenye
Amupe awe dede wake mpaka wakati kwa anataka kufa mpatie mizigo.
akae tu hapo.
Apewe mikoba.
Sasa mimi nikamchukua nikaja naye huku, wale wengine akachukua. Nilivyoenda tena kulikuwa na mdogo wangu alikuwa amegonjeka. Alipofika akaniuliza, umekuja kivipi vipi? Namwambia nimekuja salimia alafu nirudi. Ah, huyu mdogo wako alienda kupigwa picha lakini bado shilingi 300 unipe ende nikamnunulie dawa. Nilitoa pesa nikampa yule mama, ile pesa alikataa. Nikasikia uchungu mwingine, kwa nini mama anakataa pesa leo? Ni kwa nini? Nikalia kwa roho yangu. Tena akanigeukia alivyoniangalia niko na uchungu, akaniambia hanipe hiyo pesa. Nilimpa ile pesa. Nilivyompa nikamwambia sitalala mimi, narudi nyumbani, narudi Mombasa kwa sababu hao watoto wangu nimewaacha sijapanga vizuri. Akasema ni sawa. Nilivyorudi nilimpigia simu kumwambia nimefika. Umefika salama? Eh. Nakwambia mwanangu kazana. Na kama usipokazana watoto wako watakula nyasi. Sasa kila nikitembea lile neno la watoto wako watakula nyasi. Sijui watakula nyasi kivipi. Ninatembea tu. Lakini ninasahau mara narudi lile jambo. Watoto wangu watakula nyasi, watakula mchicha ama vipi? Hapana. Hizi nyasi hapana. Mimi sijui nyasi nini. Sitaki wakule nyasi. Sitaki wakule nyasi. Kumbe alikuwa hataki wasome. Sasa mimi niling'ang'ana, nilikuja na uniform hapa, zikaombewa. Wale vijana watoto wangu wengine huwa hawapendi kuja, wanaogopa. Nikaambia lete, kuna maombi, nachukua nguo zao na azileta. Nikaja na uniform zikaja zikaombewa. Nilikuwa na mtoto wa class 8 na wa grade 6, zikaombewa, nikaenda nazo. Wakaenda akavaa. Alikuwa ameanza kuchanganyikiwa yule class 8. Kila tumaini anasema mama, yaani siku zote nikifanya mtihani si panic, lakini saa hii tangu hii wiki Na yaani kila nikifika pale najua tunakaa kila mtu peke yake, nina kule wasiwasi, mama, hata sijui itakuwaje. Jumapili ya mwisho kwa Jumatatu atafanya mtihani, tukaja tukaombewa hapa. Pasta akaniambia bebeni imani za watoto wenu, nendeni nyumbani na muwe mko na imani, hakika mitihani watapita. Nikasema nikachukua imani, kenda zangu. Nilipofika hapo wakasema mama, mtihani sasa kesho, sijui itakuwaje. Nikaongea kama jokes, hebu nipatieni mkono kwa imani, si mumepita? Mama tumepita. Nikambola grade 6 kwa imani nishapita. Nishapita. Wakaenda zao, wakafanya mtihani, siku tatu. Walipomaliza akaja, mama, twashukuru nimemaliza mtihani. Haya, hiyo siku kachimbiwa shimo kwa nyumba yangu. Yaani wamemaliza mtihani, mimi nimeenda kazini asubuhi, nyumba yangu narudi jioni, kumechimbwa shimo lenyewe, mawe yote yako nje, na nyumba iko na simiti, mawe yako nje. Nikampigia simu pasta, nyumba yangu imechimbwa kaburi, lakini nilivyoingia hivi nimesema wamejichimbia wenyewe. Nitamka hilo kabla sijapigia pasta, wamejichimbia wenyewe, waingie wenyewe moja moja waishe.
Pigia Yesu makofi. Ah. Amen.
Nikarudi nikapigia pasta, akasema nyumba yako imechimbwa, unafuatwa na maroho na sasa wewe hapo ulipo kuna mafuta, na mwana kuna mafuta ya nazi peke yake, lakini niko na chumvi. Sasa ulikuwa ni uje kanisani, sasa itakuwa niko na chumvi hapa. Mimi mwenyewe ninasema tayari kuna chumvi na ameshika tayari kwa mkono. Sema atakusaidia kwa maombi huko na mwaga waka, ingieni wenyewe, ingieni wenyewe.
We. Usicheze na watoto wa Jerusalem, utakufa.
Haya, nilipofunika vile nikaenda zangu sasa. Hiyo Jumanne wamemaliza mtihani, nimechimbua shimo, nilisema wakule nyasi, hawakula nyasi. Amefanya mtihani, amepata 350.
Safi sana.
Amepita. Nilisema atakula nyasi, kumbe hata kula nyasi.
Amepita.
Kwani yani dada zangu wanauliza, wewe ulipata nani? Mbona anakusaidia namna hii? Na wewe ukiamua uje nyumbani kwa kikao hutaki. Nasema mimi kwanza ni sahihi, niko na baba yangu aliyenijua kuliko huyu yule aliyekufa. Nanijua hata usiku ukimfanyia mimi nina mwana kidole, yeye uko tayari ache usingizi kwa mimi. Sasa nyumbani ninafuata yupi? Uko na madharau wewe. Mimi sina madharau. Anakiangalia.
Ah, anawacha usingizi.